Siwezi weka tumaini.
Kushiriki ibada hii ya mkesha, na sisi tunatokea TAG Jerusalem Spiritual Center. Tumefurahi kuwa pamoja na nyie jioni ya leo. Haleluya! Tunaenda kuziimba fadhili za Bwana. Tunaenda kusema tunapenda kuimba fadhili zako Yesu.
Asanteni, Mungu awabariki. Sasa mimi nitafanya kitu cha tofauti, nitaongea spoken word, lakini kabla sijaongea.
Kwa sababu njia pekee ya kuwa hai ni kufa. Uipandayo haiwiki isipokufa. Mbegu na mkate zote zina sifa ya kufa ardhini, ila ni mbegu pekee yenye sifa ya kufufuka. Mbona naingiwa na mashaka? Ili jambo linafanya niogope, maana mara ya mwisho nilikula mbegu nikapanda mkate, lakini kwa mbegu inayoharibika bali kwa ile isiyoharibika. Tena hii ni pale upendo ndani ya moyo wake ulipojaa, maana udhihirisho wa upendo ni sadaka, huonekana kwa kutoa na wala sio kwa kupokea. Tena hivi ndivyo inavyofanya kazi. Baraka humkalia mtu kichwani kama taji, yeye aliye radhi kuiuza nafaka, kwa sababu ni pale tu unapotoa ndipo unapoweza kupata tu. Japokuwa dhaifu, ndipo tunapokuwa na nguvu. Hii ni njia pekee tumjaribu, asema Bwana.
Wengine wapige makofi ya mashangao. Ongeza tena makofi kama unaamini kabisa ya kwamba wewe ni mbegu ambayo utazaa sana. Haleluya. Pekee sana nimshukuru Mungu kwa ajili ya maminista wote ambao tuliwakaribisha wakaimba hapa. Hakika mmeimba kwa kutunza muda wa Bwana uko juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kipekee sana tunamshukuru Mungu kwa namna na kwa jinsi ambavyo anazidi kutuongoza katika uwepo wake na kupitia Roho wake Mtakatifu.
Hii bado sijasikia vigelegele na shangwe.
Kumtukuza Mungu. Naomba muhakikishe una wokovu mita. Muulize, mbona hamtaki kuongea? Muulize jirani yako, una wokovu mita wewe jirani? Umeupima wokovu wako je? Mpaka ukapime wa kwangu? Kasemaje? Anao? Anayo kile kipima joto tunachopimaga huku kwa panya, anacho cha kupimia wokovu. Mwenye kipimio hicho yuko zake kwenye kiti cha enzi, sio? Anampima kila mtu. Narudia tena, kuimba it is the only platform unamhubiri mtu kwa raha. Itumieni huduma hiyo, tumieni zawadi hiyo Mungu kawapa, tumieni neema hiyo Mungu kawapa, kuwa wamoja katika mkoa wa Singida. Kila mtu kweli atakuwa na kaburi lake, lakini kama ni kwenda mbinguni, mbinguni hii hivyo hivyo na upande wa pili, kila mtu atakuwa na kaburi lake, lakini kama ni jehanamu ni hii. Sasa wa jehanamu hawamo humu, humu wote tuko wa mbinguni. Au niulize wanaoenda jehanamu wanyoshe mkono? Hawapo. Hivi mtu unaweza ukasema kweli naenda jehanamu? Hivi inawezekana hiyo? Inabidi tumfanyie deliverance huyo mtu. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kukiri jehanamu hata kama umeona umetenda dhambi dakika 2 kabla hujaingia pale. Nimeeleweka au sijaeleweka? Lazima ukiri unaenda mbinguni muda wote. Usimpe shetani nafasi ya kukuambia. Usimpe shetani hiyo nafasi. Fahamu unaichuchumilia taji ya uzima wa milele. Mwenye anatakasa wanadamu na kuwapa qualification ya kuingia mbinguni ni Mungu mwenyewe. Za kuamua kuwa wamoja, kama tutaamua kuwa wamoja katika roho tutakazozipata. Ziko nyingi, lakini nitasema chache.
Ikiwa tutakubaliana na ujumbe wa mtumishi wa Mungu, tukasema kwamba sisi ni familia ambayo tunataka tuwe one in spirit katika mji wa Singida. Faida ya mojawapo tutakayoipata, kila mtu akiamua kwamba mimi natumika katika eneo la huduma ya uimbaji kwa sura ambayo Kristo ameisema ya kuwa wamoja, kama ambavyo yeye Yesu ni mmoja na Baba. Kwanza tutaondoka kwenye misimamo ya kidini isiyompa Mungu nafasi. Kole atasema jamani, mwezi wa 9 tutakuwa na huduma ya uimbaji, ibada ya uimbaji. Tutakuja hapa. Tukija mimi nitamuona Deo anaimba, nitajifunza kitu. Si ndio? Nitamuona fulani anaimba, nitasema mimi nilijua mimi ndo star Singida, kumbe bado. Si unaona neema Mungu ametupa, yani huwa tunaweza kujievaluate wenyewe. Si ndio? You can evaluate yourself kabla watu wengine wakufanyie evaluate. Utagundua nilijua mimi najua kupiga mastep, kumbe mimi bado lena. Unagundua kuna anayepiga step, unakaa wewe unakaa chini. Lakini hautayaona hayo kama utajifungia useme mimi ni wa hapa hivi. IPC mimi siwezi kutoka. Utaendelea kujiona star kweli. Si ndio? Kumbe wewe ni wa kwanza katika wajinga. Hamjawahi kuona hiyo? Yaani kuna namna wazazi wako ulikuwa Singida, baba na mama wanahamishwa kazi waenda Dar es Salaam, unahamishwa shule, huku ulikuwa unawakimbiza kweli mtihani wa kwanza. Unafika kule mtihani wa kwanza wa 64. Unajiuliza ule ubongo ulikuwa nao Singida, ulipofika Dar huku nani kauchukua? Unagundua unakuwa unakimbiza wajinga. Umenielewa sijui? Kwa mambo ya kujifungia fungia na dini yako hayatakusaidia kitu sana, yatakudumaza. Biblia inasema chuma unolewa na nini? Na chuma. Wewe unaenda kujipima saizi yako mahali ambapo mtu anakuzidi jambo. Hatujifunzaji majambo kwa unaowazidi. Utajifunza nini sasa wewe? Ndugu yangu, ulishawahi kuona mchezaji wa mpira kama Aziz Ki anakuja kujifunza, anatoka zake Aziz Ki kule anakuja kujifunza kwa huyu baba kucheza mpira? Hiyo inawezekana? Hasa nyie watoto wa kiroho ndo mambo mnaoyafanya hivi. Unaenda kujifunza kwa watu ambao sio level za kujifunza kwao. Bwana asaidie sana. Lakini katika hali ya kuwa wamoja tunasema hivi, itatusaidia kutupa ushirika wa karibu. Tutatengeneza kitu kinaitwa bondi na mtu, ndipo unapopata nini? Bondi naye. Sisi wenye familia zetu, wenye wenzetu, tunashauriwa kwenye afya ya familia na ndoa kwamba ili uendelee kuwa na bondi na mume wako, mke wako, unatakiwa uimarishe mawasiliano naye. Usiseme kwamba mimi niko Singida, yeye yuko Mbeya, unasema umempigia mke wako simu? Mimi najua Bwana wa majeshi yuko kule, amemwamsha salama. Siku ya pili Mtakatifu ni mwaminifu, amemwamsha salama. Siku ya sita, siku ya 22 atakuwa anasalimiwa na jamaa mwingine. Lakini nawapa tu habari, habari ndio hiyo. Kwa hiyo huwezi kuwa na bondi na mwimbaji kama huyu ambaye hamuonani. John hutampata kama mkutani pamoja hivi. Mmenisikia watoto wangu wa kike na wa kiume? John yule hautampata, utampatia wapi? Hamuonani John. Huyu baba utampata wapi huyu wa muimbi pamoja? Pea nalo na tukubali kuwa moja katika roho na tutembee pamoja katika utumishi Mungu aliyotupa. Kila mtu ahesabu kuwa mwenzake anafaa zaidi. Kila mtu asisahau kuwa tunajenga nyumba Moja katika vyumba tofauti. Tunajenga nyumba moja inayoitwa ufalme wa Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo niombe sana Mungu atubariki, na nimalize tena kwa kumpongeza mtumishi wa Mungu sana Kori na mpenzi wake kwa hayo maono ambayo Mungu amewapatieni na mkakubali kuyapokea na mkakubali kuyafanya yatokee. Najua katika kuyasababisha yatokee maumivu yanakuwepo, lakini mnapanda kwenye udongo mzuri, matunda mtayavuna tu. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naomba kuwaona watu wanaokubaliana na hii theme kwamba sisi watu wa Singida tunakubali kutembea na kumtumikia Mungu under one spirit. Mtu mmoja alipungia mkono anasema, "Pastor, nataka kutembea katika hiyo theme from now onwards. Naondoka na hiyo namna ambayo mtumishi wa Mungu ameiona." Basi mchapie Yesu makofi, makofi mengi mengi kabisa, makofi mengi mengi kabisa, tukimwamini Bwana kwamba atatusaidia na kutupa nafasi ya kutembea tukiwa katika roho moja. Mungu atubariki, tukae na amani ya Bwana na tuendelee kumwabudu Mungu. Asante sana, Bwana awabariki. Amen.
Yesu umetenda leo. Yesu umetenda leo. Yesu umetenda leo. Sio akili zangu, sio fahamu yangu, sio uwezo wangu, sio kwa namna yoyote. Bwana umefanya, umefanya, umefanya. Ninakupa sifa na utukufu.
Furaha. Moyo wangu umejaa ibada kwa sababu Mungu amekusaidia wewe, umeacha kitanda, umekuja kunisaidia mimi kusababisha ndoto ambayo nilikuwa nayo miaka 8 iliyopita hatimaye leo imetimia. Haijawahi kutokea, ilikuwa sio akili zangu. Mungu asante sana. Imba pamoja nami siku ya leo. Imba pamoja nami siku ya leo. Hebu kuwa na sababu ya kumwambia Mungu asante kwa siku ya leo. Nina sababu ya kukusifu wewe, Yesu, Yesu. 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 Nina sababu, nina sababu, nina sababu. Nisaidie kupiga makofi. Nina sababu, nina sababu kukusifu Yesu, Yesu. Nina sababu, Yesu, Yesu. Nina sababu, Yesu. Nina sababu. Umejaa sifa na utukufu, Yesu, Yesu.
Sitousahau wema wako, wema wako ulionitendea, sitousahau wema wako, wema wako Bwana ulioni, sitousahau.
Kuheshimu